Tuelekee katika habari nyingine ambapo kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Singida imekifungia chuo cha Masjidi Shafii cha mjini humo kutokana na kutotambulika kwa shughuli zinazofanywa na chuo hicho ambacho pia hakina usajili.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Singida, Dr. Rehema Nchimbi, pamoja na kutangaza hatua hiyo, pia ameagiza wanafunzi na walimu wote waliopo katika chuo hicho kinachotumia usajili wa msikiti wa Masjid Shafii kurejea makwao. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Chuo hicho cha Masjid Shafii kilianzishwa mwaka 2014 na kimekuwa kikipokea wanafunzi toka maeneo mbalimbali hapa nchini ambao wamekuwa wakipatiwa mafunzo hayo bila ya kuwapo kwa mtaala unaofahamika na kutambulika kisheria. Ndani ya chuo hicho kinachomilikiwa na msikiti wa Masjid Shafii kuna wanafunzi zaidi ya 80 wanaopatiwa mafunzo hayo. Mohamed Saidi ni kiongozi wa chuo hicho.
Lakini lengo kubwa kabisa la msikiti huu katika kutoa mafundisho haya ni kujitahidi kuweza kutoa mafundisho ambayo yaliyokuwa ni sahihi ya Uislamu ambao aliyokuwa nao Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya imamu wa msikiti huo kutoa taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi akatoa maagizo.
Ni kwamba hiki chuo kitafungwa kwa sababu moja kubwa, kwanza chuo hakijasajiliwa.
Lakini pia akataja sababu za kufungwa kwa chuo hicho.
Wakati chuo kimefungwa, shughulikieni usajili, shughulikieni swala zima la majengo. Wakati chuo kimefungwa, shughulikieni masuala mazima ya kueleza mitaala yenu. Kwa kuwa chuo sasa kimefungwa, kwa hiyo wanafunzi wote wa chuo hiki warudi makwao. Walimu wawili ambao wana asili ya nje ya Tanzania sasa wasiwepo Singida kwa sababu chuo kimefungwa.
Kutoka hapa Singida,